Leo hii kulikuwa kuna kesi iliyohusiana na swala la ruzuku ya chama kutoka kwa msajili wa vyama. Mahakama Kuu leo hii ilitoa maamuzi ambapo imefuta maombi ya walioweka zuio la ruzuku kwenda kwa chama cha wananchi CUF. Kwa maana hiyo, kuanzia sasa Profesa Ibrahim Lipumba pamoja na chama cha wananchi CUF wanaweza wakapokea ruzuku kutoka kwa msajili wa vyama. Hakuna anayewazuia tena kupata ruzuku. Hakuna kesi tena Mahakama Kuu inayohusiana na masuala ya fedha za ruzuku. Leo ndo imefikia mwisho kwa hitimisho la uamuzi uliotolewa na jaji kama mlivyosikia wenyewe. Hicho ndo kilichojitokeza leo.
Katika shauri namba 21 la mwaka 2017 lilikuwa linahusiana na swala la utoaji wa ruzuku ya chama cha wananchi CUF kwa Lipumba na kundi lake, na shauri hilo limewekewa pingamizi na mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na msajili wa vyama vya siasa nchini. Kwa hiyo pingamizi hilo limesikilizwa na lilikuwa na hoja tatu. Hoja mbili zimekubalika kwamba hoja mbili zimekubalika kwamba hazikuwa na msingi. Kwa maana ya kwanza, bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF haikuwa ni pingamizi kwa sababu swala hilo linahitaji ushahidi. Lakini la pili, swala zima la katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kusaini hati za kiapo kuonekana kwamba ni sehemu ya pingamizi, nalo pia limekataliwa. Lakini pingamizi la tatu lilikuwa linahusiana na kunukuu vifungu vya sheria ambavyo vingeweza kuipa mamlaka mahakama ili kuweza kulijadili na kulifanyia maamuzi shauri hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji ameona kwamba kipengele hicho kimekosewa na hivyo ametoa fursa ya kuliondoa shauri hilo mahakamani kama vile ambavyo ilivyotokeza kwa wabunge, na mawakili wetu wataandaa utaratibu ili Jumatatu tuweze kulileta katika proper provision of law ili tuweze kuendelea na shauri hilo kama ambavyo mahakama itakavyopanga.